Ninaweza kujivunia Mungu.
Amen.
Unajua, ukiwa unaombea watu na unawaambia wewe ni mtumishi wa Mungu, utumishi wowote wa Mungu udhihirisho wake ni watu kupona.
Amina baba. Amen.
Nina uhakika kwamba nimetumwa na Yesu.
Amina baba.
Ndio maana nikiwaombea wagonjwa Bwana anawatendea.
Amen. Amina baba.
Sasa wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye ni maskini, wewe ambaye unasumbuliwa na utasa, unasumbuliwa na ulevi, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, fika kesho.
Ndiyo baba. Amen. Amina baba. Amen. Amina baba. Amen. Amina baba.
Kesho ni siku moja kubwa sana, na ibada yetu inaanza saa 4 kamili.
Ndiyo baba. Amen.
Saa 9 tutakuwa tunamaliza.
Ndiyo baba.
Maana yake tutakuwa tunamaliza matatizo yako, tutakuwa tumemaliza shida zako, tutakuwa tumemaliza magonjwa yako.
Amen. Amina baba. Amina baba.
Mi nataka niwaambie watu, kama kweli umeteswa na mapepo, njoo kesho kanisani.
Ndiyo baba. Amen. Amina baba.
Kama umeteswa na roho za umaskini, njoo kesho kanisani.
Amen. Amina baba.
Kama umeteswa na roho na nguvu za giza, njoo kesho kanisani.
Amina baba. Amen.
Kama una vitu vinakufuatilia, wapo watu wanakufuatilia, biashara zako haziendi, maisha yako ni magumu, ndoa yako ina changamoto, haujui itakuwaje, Nabii Eliya, ninaweza nikaleta suluhu kwenye hiyo ndoa yako.
Amina baba. Amen. Ndiyo baba. Amina baba. Ndiyo baba. Amen. Amina baba. Ndiyo baba. Amina baba.
Mungu akusaidie.
Amen.
Kesho usikose.
Ndiyo baba.
Sasa nataja namba za simu tena hapa ili kusudi tuweze kupokea moja kwa moja simu, angalau watu watano au watu wanne.
Amina baba. Amina baba. Amina baba.
Namba ya simu ni 07 58 45 45 15.
Ni 07 58 45 45 15.
Sasa sikiliza, wewe unayesumbuliwa na ndoto, kuna watu wengine vita vyao viko kwenye ndoto, wengine matatizo yanatokea kwenye ndoto. Sasa fika kesho kanisani na Eliya na kuapia, nitakuombea na hiyo shida yako inakwenda kukuachia na matatizo yatakuacha kabisa, na hautaota ndoto tena mbaya, asema Bwana wa majeshi. Lakini mstari mwingine hapa juu ya ndoto anasema hivi, Ayubu 7:14, na uandike mstari, utaisoma hata Nabii Eliya nikiwa nimemaliza kipindi. Ndipo anasema ndipo hunitishapo. Ayubu, kuna mtu anasema Nabii Eliya rudia huo mstari. Ni Ayubu 7:14 mstari wa 14, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono, hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu. Haya, ninadhofika sitaishi siku zote, usinisumbue, kwani siku zangu ni uvuvio. Anasema ndipo unitishapo kwa ndoto. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaota ndoto za vitisho, wengine wanaota ndoto mpaka kiamka mapigo ya moyo yanaenda mbio. Njoo kesho kanisani na Eliya nitakuombea. Namba ya simu ni 07 58 45 45 15. Nairudia tena, namba ya simu ni 07 58 45 45 15. Lakini namba nyingine ni 07 66 55 35 31. Ni 07 66 55 35 31. Lakini namba ya Halotel, piga simu utapokelewa na mhudumu anaitwa Nuru Eliya, ni 06 27 46 45 15. Nitaje tena namba hii ni 06 27 46 45 15. Naweza ukapiga hiyo namba, atakupokea mtumishi wa Mungu anaitwa Nuru Eliya. Ni 06 27 45 No, 46 45 15. Mungu akubariki. Msikilizaji, naomba niongee jambo kubwa sana hapa. Mimi nataka niseme kwamba kesho siku ya Jumapili, siku ya baraka kubwa sana, Nabii Eliya nitakuwa nipo madhabahuni na ibada inaanza saa 4 kesho. Kuna watu nimewasikia mnauliza hivi Nabii Eliya kanisa lake liko wapi? Ndio hivi nakujibu sasa. Kanisa letu liko hapa Mpanda mjini, mtaa wa Kazima. Kazima iko maeneo ya ukiwa unatoka soko kubwa, panda bajaji shilingi 500 uelekee Nyerere. Ukifika pale Nyerere, mwambie bajaji akupeleke Kazima pale pale. Yani ukiwa unatokea soko kubwa pale kwa mabajaji, au kama unatokea stendi ya mkoani, au kama unatokea stendi ya zamani, panda pikipiki, panda bodaboda, mwambie nipeleke Kazima kwa Nabii Eliya, mtaa wa Kazima, kanisani kwa Nabii Eliya. Kazima pale kasoko pale, njoo. Ukifika pale uliza kanisani kwa Nabii Eliya. Wale mnaokuja kutokea stendi, wale mnaokuja kutokea pale stendi ya bajaji, wale mnaokuja na baskeli, mnaokuja kwa pikipiki, mnaokuja kwa miguu, huduma yetu inapatikana hapa mjini Mpanda, mtaa wa Kazima, kanisani kwa Nabii Eliya. Sijawahi kuona mtu aliyepotea, kwa sababu watu kutoka Sumbawanga wamekuja wamefika, watu kutoka Kigoma wamekuja wamefika, watu kutoka Tabora, Mwanza, watu kutoka Kagera huko, kutoka maeneo mbalimbali mpaka wapi, wamekuja na wamefika, hawajaipotea. Kwa sababu hiyo nataka nikuhakikishie, unapajua Kazima, haupajui Kazima, wewe njoo fika mtaa wa Kazima, watakuonyesha watu, au pande pikipiki, kwa sababu bodaboda ni watu wanaojua maeneo mengi. Wewe mwambie tu nipeleke mtaa wa Kazima kwa Nabii Eliya, atakufikisha kanisani. Ibada kesho zinaanza saa 4 kamili na zitaisha saa 9 kamili, na kesho tutakuwa na waimbaji wa kutosha, na tutakuwa na maombi ya kutosha, na tutakuwa na maombezi ya kutosha. Tutaombea wagonjwa, tutapaka mafuta watu ili umaskini waache. Kwa hiyo wewe kama ni mchimbaji, kama wewe ni mkulima haufanikiwi, njoo kesho. Wale mnaoota ndoto mbaya, njoo kesho. Wale ambao hamzai, njoo kesho. Wale ambao mna matatizo magumu sana, njoo kesho, Nabii Eliya nitakuombea.